Tunaifungua dunia, tunakutana na huyu binti. Huyu binti bana ni mtoto wa mchungaji mstaafu, yani familia yake ni familia ya kichungaji vibaya mno. Lakini kuna mwamba akamfuata. Mambo vipi mlembo? Mbona unakuwa kama vile unaogopa ogopa mawenge mchele nini? Kuna shido, kuna maproblem. Zungumza mtoto, unazungumza na muuni hapa. Lakini mimi baba alinikataza kuongea na watu kama wewe mnaovuta bangi na masigara. Aliniambia nisicheze na wewe. Kwani shida iko wapi? Mimi ni jirani yenu tu hapa. Kwani problem iko wapi? Hata kama ni jirani, lakini mimi baba kanikataza. Amesema nyinyi watu mnaovuta sigara mnapenda kunjunja nyinyi. Kaniambia nyinyi ni wanjunjaji. Na ghafla mdingi akatimba. Nini ambacho kinaendelea hapa? Mimi baba, huyu ni yeye, ni so mimi. Nini ambacho nakifanya na mwanangu? Mimi ni jirani tu, najaribu kuweza kumsalimia. Kwani kuna shida mdingi? Kuna tatizo lolote? Kwa majina naitwa Deji. Tena ukome we kijana. Koma, ikome familia yangu. Tena binti yangu ndo mkome kabisa. Mimi sio mpuuzi. Mimi ni mchungaji mstaafu. Kaa mbali na familia yetu. Alafu mdingi kamchukua binti mdogo mdogo, akawa na zama zake ndina. We dingi vipi? Kuongea tu na binti yako tu kidogo unaanza kuleta manjegeka, tushindwe hata kumkamua kitumbua. Shenzi nini? Alafu mshikaji mdogo mdogo akawa anajichenga zake pale. Huku ndani kesi ilikuwa ni kubwa, Madha kamwashia moto, lakini hajanifanya chochote wala hajanigusa jamani. Hajakugusa kivipi wakati nimekuta mnaongea? Hutaki kuongea naye, ni wanjunjaji wale vibaya mno, atakutafuna kitumbua hata kamviringo pia. Lakini dadi, mimi sijafanya chochote. Inabidi ujichunge. Hii ni familia ya kilokole vibaya mno, haipendi kumwona binti yao akiongea na yule kijana mbaya, kwa sababu yule ni jirani yao, lakini ni jirani mbaya. Ni wakati mwingine tunamwona mshikaji huyu bana ni mchungaji, anakwenda kwa jina la Pastor Ima, na uwaga anaihudumia hii familia, na hii familia inasali kwenye kanisa lake. Na huyu mchungaji pia ni mchumbake na huyu dada ambaye anakwenda kwa jina la Leila. Mwenyezi Mungu kanionyesha kwamba inabidi nimuoe Leila. Nikimuoa Leila basi kanisa langu litakuwa kubwa kweli. Kwa na imani kila kitu kipo sawa, kwa sababu Leila ni binti ambaye anaonekana ananifaa kabisa. Hata nikimwangalia kwa macho yangu, kile ambacho aliniambia Mungu jana naona kina make sense kabisa. Hata ukisoma Biblia inasema kwamba tupendane, na ni kweli mimi nampenda sana Leila na nitamuoa. Huyu mchungaji bana ni mchungaji ambaye familia inasali kwenye kanisa lake. Ijapokuwa yule mchungaji alikuwa ni mchungaji mstaafu, lakini huyu mshikaji kwa sasa hivi ndo anashikilia kanisa. Hii familia inamkubali na kuweza kumheshimu kwa sababu ndo kiongozi mkuu wa kanisa lao. Na huyu pasta anahitaji kuweza kumuoa bidada ambaye anakwenda kwa jina la Leila, na aliiambia hii familia kwamba Mungu kamuonesha kwamba inatakiwa aweze kumuoa bidada ambaye anakwenda kwa jina la Leila. Basi mdogo mdogo Leila alikuwa akimsindikiza pasta, akamtia maombi, kwa jina la Yesu, pepo la uzinzi likutoke na roho ya kuolewa na mimi izidi kukutawala zaidi. Huku pembeni tunamuona Mpolo muhuni alikuwa akivutavuta siga. Mchungaji alipomwangalia akamuonesha, vipi, naona taka hiyo chuya, kuna mpumbavu huyu ni mshenzi. Alafu mshikaji akawa na cheka zake. Kama nilivyokuambia, mshikaji anakwenda kwa jina la Deji. Oh, mshenzi kweli tu, kama tema na mate. Mshikaji anamzuma za pumbavu zake tu. Usiongee nao vijana ni wabaya, wanjunjaji wakaa nao mbali. Nenda ndani chap chap, kimbia ndani, kimbia ndani. Pastor anamwambia yule bidada ambaye anakwenda kwa jina la Leila akimbie ndani kwa sababu huyu mshikaji anaonekana sio mtu mzuri kabisa. Basi pastor akawa anazama kwenye ndinga na mdogo mdogo alikuwa akijichinga zake. Mwamba akawa anamshtua mtoto tu pale, lakini bidada Leila akawa anazama zake ndina. Ila mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Deji anaonekana kabisa, yani ni wazi kwamba kampenda bidada ambaye anakwenda kwa jina la Leila. Sema tu ndo hivyo, anaikosa nafasi. Leo bana Leila katimba mpaka nyumbani kwa mshikaji. Nini ambacho kimekuleta hapa? Kuna shida? Yani kuna tatizo lolote? Au na tayari umeshanipenda? Maana mimi ni bonge la handsome boy, wanawake wengi uoga wananipenda. Najua hapo ulipo utakuwa umenipenda na umekuja kuniambia ukweli kwamba umenipenda. Niambie tu, ongea na mimi kama umenipenda, niambie. Nimekuja kukupa onyo. Usije ukajaribu kufanya kama ambacho umekifanya siku ya jana. Yule ambaye unamuona pale ni mchumba wangu, ndo mume wangu wa baadaye. Tafadhali kaa mbali na mimi, usinivunjie heshima kama ambavyo umenivunjia heshima siku ya jana. Tafadhali, mimi ni binti wa kilokole na naheshimika sana kwenye familia yetu. Usirudie kufanya kile ambacho umekifanya, la sivyo litakukuta tukio chafu. Alafu bidada akawa anajichinga zake pale. Alikuja kumbe kumpiga mshikaji onyo asiendelee kumfatafata kwa sababu siku ya jana alimharibia kweli kwa mchumba wake. Nyoko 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 nyoko, eti nyoko nyoko, shenzi nini. Basi mshikaji akaendelea na mishe zake pale. Leo bana night hutoka uamini. Pastor alikuwa akibonga video call na bidada ambaye anakwenda kwa jina la Leila, lakini hutoka uamini. Huyu pasta huyu kumbe ni mzee wa ovyo. Una vitu ambavyo anamwambia binti, kiukweli wewe ni mrembo, wewe ni mzuri, Natamani nione kitu fulani hivi. Funua kidogo hapo nione vitu. Basi kabidada kaka anafunua. Wow, wow, wow. Nice. Funua na huko nione maparachichi hayo. Safi, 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 safi. Vua zote nione na kitumbua. Bidada akasema jamani mama unaniita. Basi bidada alichokifanya ikabidi aweze kukata simu pale. Ndakupigia, ndakupigia. Lakini kulikuwa hakuna cha mama wala nini. Bidada kakata simu kwa sababu huyu pastor alikuwa akihitaji eti kuona kitumbua. Kumbe ni pastor ovyo, kumbe ni mpumbavu. Na dude letu linakwenda kwa jina la mchungaji ambaye anapenda ngono. Ni kiazi tu. Najua bado hujasubscribe YouTube channel yangu. Tafadhali naomba ufanye hivyo. Hii ni channel yangu mpya, hakuna sehemu yoyote ambayo utapata movie zangu zaidi ya hapa. Ukitaka movie zangu mpya, subscribe hii channel. Tafadhali fanya hivyo. Mimi ni Jini ya Sauti ya Ham Nang'ata, Jini ya Sauti ya Simba. Basi bana, siku ile bidada wakati uko nyumbani, ghafla mshikaji alitimba. Wewe nini ambacho kimekuleta hapa tafadhali? Naomba utoke nje. Nimekuja hapa, nilikuwa nahitaji tuweze kuzungumza kitu. Nimekuja kuomba radhi kwa kile ambacho nilikifanya siku ya juzi ile nikakuharibia kwa mchumba wako. Kwa nimekuja tuweze kuzungumza kuyamaliza. Tafadhali, mimi siwezi kuzungumza nawe nikiwa hapa. Baba atanikuta. Kwa nini? Baba atanikuta jamani. Tafadhali, nilikuwa naomba uende. Kama unataka tuweze kuzungumza kuhusiana na hilo, mimi nitakufuata huko nyumbani kwako tafadhali. Naomba uende, baba akitukuta hapa atajua maybe nimekuvusha, maybe umekuja kunitafuna kitumbua. Mshikaji akamwambia basi hakuna shida, usisahau kutokea uje basi. Alafu mdogo mdogo mshikaji akawa anajichenga zake pale. Bidada akamwahidi kwamba mshikaji aondoke, alafu then atakuja nyumbani kwake. Lakini bidada alikuwa ameogopa kweli, kwa sababu angekaa vibaya, wazazi wake wangemfuma. Basi bana, bidada ilibidi aweze kufanya kama ambavyo alikuwa ameahidi. Aliahidi kwamba atakuja nyumbani kwa mshikaji na alifanya hivyo, aliweza kutimba. Karibu sana mrembo. Asante. Asante. Basi mshikaji akawa anamkaribisha mtoto wa kike aweze kukaa, pako pazuri, panapendeza. Kwamba leo ndo bidada kaona nyumbani kwa mshikaji pazuri. Nimekuja kwa sababu ya kile ambacho kilikuleta siku ya jana. Kiukweli nimefikiria nimekusamee, nimesamee tu, kuwa na amani. Ila tu nilikuwa naomba isije kajitokeza kwa mara nyingine, kwa sababu sisi familia yetu ni walokole, kwa havitakiwi vitu kama vile. Mshikaji akamwambia hakuna shida, no problem. Na basi wakaendelea kupiga story pale. Mshikaji akanamuuliza, kwa maana hujawahi kutongozwa na mwanaume yoyote kabisa? Hapana, mimi sijawahi kabisa kutongozwa na mwanaume yoyote. Yaani kwa maana hiyo hujawahi enda hata klabu, hujawahi kuwa na mchumba, hujawahi kuwa na chochote? Hapana, sijawahi kuwa na chochote. Oh, hata busu hujawahi kupigwa? Hamna, mimi sijawahi kupigwa busu wala kunjunjana sijawahi, wala kupigwa busu la kidole. Usiniambie. Mshikaji akabaki anashangaa. Huyu bidada ambaye anakwenda kwa jina la Leila hajawahi kufanya chochote, hajawahi kunjunjana, hajawahi kushikwa kiuno, wala hajawahi kupigwa kisi, busu sijui la shavuni, sijui wapi, hajawahi kupigwa busu lolote. Mimi sijawahi kufanya chochote. Babangu aliniambia eti inabidi hivyo ni vitu vya kikubwa nifanye nikiolewa, nikiolewa ndo nifanye. Nifanye nikiolewa. Hey, mpaka kanaona aibu kanavyozungumza hivyo. Mshikaji kabaki anashangaa. Wow, kwa yaani hujai kunjunjana kabisa yani. Ila hongera. Ndio sijawahi, ila ngoja niende nyumbani maana hizi story zisije. Basi mdogo mdogo bidada akawa anamsanga mshikaji pale, kwa sababu akaona hizi story zinakuelekea. Wanaweza wakaanza kutakana tabia mbaya hapa. Basi bidada akawa amejichenga pale. Lakini kuna namna huu ukaribu wa siku ya leo umemfanya mshikaji kama vile kuna kitu kimeingia kichwani kwake hivi. Na bidada ndo hivyo bana. Kuna namna ambavyo siku ya leo amejikuta amekuwa karibu na mshikaji, story ambazo amepiga, kajikuta kama vile kuna kitu hivi. Kuna kitu. Kama kuna kitu kimeingia kwenye kichwa chake hivi. Basi bidada alichokifanya akaenda kuchukua diary yake. Siku ya leo ni lazima iandike kwenye diary kama kumbukumbu. Mabinti ambao wanapenda kuandika kumbukumbu zao kwenye diary nadhani wananielewa. So bidada siku ya leo kapata kumbukumbu mpya. Ndo kwa mara ya kwanza kampenda mwanaume. Yaani ndo kwa mara ya kwanza kuna mwanaume kaingia kwenye kamoyo kake eti. Mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Deji bana, kafanikiwa kuzama kwenye moyo wa huyu dada. Utokao uamini. Kila siku bidada akawa na timba magetoni kwa mshikaji, wanapiga stori kama zote. Sio kwamba bidada anakuja hapa eti kwa sababu sijui anataka kunjunjana na mshikaji. No, akajikuta kampenda tu. Na mapenzi yalijitengeneza. Huba ni kama rote. Bidada kila siku anakuja nyumbani kwa mshikaji, wanaenjoy, wanajilamba. Na mshikaji hawazi kabisa kumjunja mdada watu kwa sababu anajua binti wa kilokole huyu. Na bidada alichokifanya akanyanyuka then akawa anamkumbatia mshikaji pale. Ni wanapendana sasa hivi. Lakini mbona Mbona utoka uamini. Bidada kaanza kupata juisi ya miwa. Huyu si alisema hajui kubusuana huyo, mbona yeye ndo anambusu mshikaji? Hutoka uamini. Mwamba kanogewa, kasema tulia, lakini hii ni tabia mbaya, ulisema utafanya ukiolewa. Ngoja nisubiri tafadhali, mimi nahitaji tulia mtoto, mbona unakuwa na haraka hivyo? Wewe ulisema huwezi kunjunjana mpaka uolewe, inabidi uweze kutimiza kile ambacho uliwaahidi wazazi wako. Tafadhali, mimi sitaki kuwa chanzo cha kuharibu ile agano ambalo uko na wazazi wako. Lakini mimi ndo nataka, ila mimi ndo nataka. Mshikaji akasema sikia, kama kuhusu kukupenda, mimi nakupenda kweli, nakupenda kweli kabisa, na ndio maana sitaki kukuchezea. Tafadhali naomba unielewe. Eti mshikaji yeye ndo hataki. Tangu lini huyu mwamba? Tangu lini? Bidada hii siku toka uamini, nayo kaja kuiandika kwenye diary. Akimfikiria mshikaji anajikuta na tabasamu mwenyewe eti. Mwamba anazidi kummaliza na maneno yake matamu, hajataka kumjunja bana. Amedai mpaka waoane. Basi bidada alisikia mlango unagongwa na mdogo mdogo ikabidi aende kufungua. Utoka uamini ni Pasta Ima Katimba. Oh, mlembo wangu mwenyewe, naona umekula utulivu, basi nichukulie pa maji ya kunywa kule. Basi bidada ikabidi aende kumchukulia maji mwamba. Mwamba kaka zake pale kaona mbona kama naona dari hapa, kuna kitu alikuwa akiandika nini hapa? Na mwamba ikabidi aweze kuchukua dari ya bidada. Basi mdogo mdogo mshikaji akawa anasoma, alikutana na vitu vingi kweli ambavyo bidada alikuwa ameviandika kwenye dari tangu kitambo hiyo. Kasoma soma, lakini kuna kitu kaona. Kaona kitu ambacho bidada alikuwa akiandika. Kagundua kwamba huyu dada kuna mwanaume mpya ambaye amempata na kumpenda. Basi bidada anatoka, anakuta mshikaji kashika dari pale. Nini ambacho kinaendelea? Unanichiti si ndio? Wazazi wakatimba. Hey, nini ambacho kinaendelea? Huyu mwanao ni mpumbavu, kumbe ananichiti, ana mwanaume mwingine na wananjunjana kabisa. Mshikaji aliwasha moto mpaka alipokuwa akitoka, wanamsindikiza, wanampigia mpaka magoti. Tafadhali pasta, mwanao loma binti yetu jamani. Wamempigia mpaka magoti, lakini mshikaji haelewi. Hakuna kitu ambacho nakielewa hapa. Binti yenu kazingua, amekanyaga nyenye nyekundu. Tafadhali pasta, tafadhali mchungaji, binti yetu jamani amekosea tu kidogo, muone huruma, binti yetu hawezi kumpenda mtu mwingine zaidi ya wewe. Hilo haliwezekani hata kidogo. Huu ni lazima niende nikamsemelee kwa Mungu, amekanyaga nyenye nyekundu, lazima niende nikamsemelee kwa Mungu, huyu amezingua. Mlingi akanasema tafadhali mwelewe binti yetu. Na bidada akawa anamuomba radhi, tafadhali naomba unisamehe, lakini mshikaji kamsukuma. Wewe mpumbavu nini? Mwamba alivyoona demu wake amesukuma watu kama muamini, alimfuata alimgonga ngumi. Shenzi kudadadeki zako wewe, unanipigia demu wangu. Mshikaji alianza kutembeza mtimbo pale, unanijua vizuri na unanitambua vizuri, ukija kumgusa kwa mara nyingine huyu mwanamke nitakukula hicho kichwa, nitakutafuna, nitakuham na ng'ata. Mpaka wazazi wakabaki wanashangaa, huyo vipi? Alafu mshikaji kamchukua mtoto wa kike pale akajichenga naye. Mshikaji katema kisusio, katema damu, katema mchuzi wa samaki. Mmeona amenipiga, amenitoa damu, jino limeng'oka. Mwenyezi Mungu aliye juu atamwadhibu. Tunaelewa mchungaji atamwadhibu. Mwamba alitimba mpaka na mtoto wa kike huku ndani, kamleta mrembo mpaka nyumbani kwake. Lakini bidada akamwambia, nini ambacho nakifanya? Nimekusaidia pale, alikuwa anahitaji kukuumiza. Kuniumiza kivipi? Naomba uniache. Hapana. Shida nini? Unataka urudi kwa mtu ambaye anakusukuma, anahitaji kuweza kukuadhibu? Lakini yule ni mwanaume wangu, yule ni mume wangu mtarajiwa, ni mwanaume ambaye natakiwa anioe. Yule atanioa, lakini mimi nakusaidia. Unanisaidia wewe kama nani? Kwani wewe ni nani kwenye maisha yangu? Mimi siwezi kuolewa na mwanaume mwingine zaidi ya yule. Mimi siwezi kuolewa na wewe. Mwanaume unavuta sigara, unakunywa mapombe, unakunywa mavitu ya ajabu, unakunywa mavitu makali makali, magongo. Siwezi kuolewa na wewe. Mimi nataka kuolewa na mchungaji. Oh, shega freshi, jichenge. Kukulinda kwangu si umeona kama upumbavu? Shega yente hicho ikatai katoksi. Yeah, full fresh. Mshikaji kajichenga pale. Binti kaona mbona kama nimemjibu. Okay. Basi bidada akawa anajichenga pale. Huku ni kesi. Basi bidada akawa anaomba radhi kwa pasta kwa sababu amemkosea sana. Na akawa anamwambia kwamba tafadhali naomba unisamehe, sitokuja kurudia tena, nitakaa mbali na yule kaka. Na kuomba ndiyo Binti yetu kazungumza, hata kuja kurudia kabisa. Amoni nimepasuka. Yaani mimi pasta nimepigwa, cheki nilivyovimba. Mshikaji mdomo umevimba kama vile kameza kiazi. Amenipiga mimi, ananipiga mimi ngumi, ananitoa jino. Mwenyezi Mungu atamuona. Naenda kuzungumza na Mungu. Nitaenda kuzungumza na Mungu. Litamkuta tukio chafu, mtoto mshenzi kabisa huyo. Bidada akazidi kuomba radhi kwa mshikaji. Ndiyo, msamee binti yetu, tafadhali msamee, usiende kumsemelea kwa Mungu, tunakuomba usiende kumsemelea kwa Mungu. Mshikaji akawa na mzumu. Tasemelea kwa Mungu, wajinga wenyewe. Basi bana, ni wakati mwingine tunamwona bidada alikuwa amekaa zake kinyonge hapa. Alikuwa amekaa kinyonge kwa sababu ameidi kwa sasa hivi hawezi kuwa karibu na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Deji. Bidada hutoka uamini. Siku leo pia aliamka akiwa hali yake sio nzuri kabisa. Hutoka uamini. Alikuwa akihisi maumivu makali kweli kwenye tumbo lake na pale pale bidada alizima. Shida sijajua ni nini. Muda si mrefu madhake anatimba, anamkuta binti yake akiwa down, akiwa amedondoka. Akawa anajaribu kuweza kumcheki shida ni nini, tatizo ni nini, lakini bidada hali yake ilikuwa ni mbaya kweli. Basi Bishangazi alikuwa tayari ameshachanganyikiwa. Alichokifanya ikabidi aweze kumuisha bidada hospitali, lakini kufika hospitali utoka uamini, bidada figo zake zote mbili zimefeli. Zote mbili figo zimefeli. Inatakiwa aweze kutafutiwa figo mpya awekewe. Wataitoa wapi hiyo figo? Nani atawasaidia? Na familia yao ni maskini, wamepanga tu kwenye apartment fulani. Wanapataje hiyo pesa kuweza kumsaidia binti yao? Ni nani ambaye atamsaidia? Na wao hawawezi kutoa figo zao kwa sababu umri umeshaenda. Watafanya nini jamani? Uishe cheche.
Leo bana nimewaletea msanii mpya na anakwenda kwa jina la RJ. Ni msanii ambaye anafanya vizuri kinoma noma, na ametoa ngoma mpya inakwenda kwa jina la Next. Ni ngoma kali kinoma noma. Mimi sihitaji tuweze kuandikia mate, tufanye kitu kimoja. Ingia YouTube upande wa kusearch na utaandika RJ Next na utaiona kama ambavyo inaonekana kwenye skrini yako hapo, na kitu cha kufanya ni kitu kimoja tu, nenda kaitazame video hii ngoma mwanzo mpaka mwisho, na usisahau kuweza kudondosha komenti yako na kuweza kusema kwamba Genius, nimeijua nyimbo kupitia wewe. Na ninachokuomba ni kitu kimoja tu, msikilize kwa makini huyu msanii, alafu utarudi utanitonya kwamba je, tuwekeze kwa huyu msanii au tuache ujinga.
Na basi bana, Bishangazi kaona kimbilio ni kwa huyu pasta. Tafadhali, yule ni mke wako, inabidi uweze kumuoa. Tafadhali msaidie figo. Figo? Yani mimi nitoe figo? Figo kivipi? Yani tafadhali msaidie binti yetu, eti msaidie, tunakuomba. Ndio nakuelewa, lakini hapo kwenye figo, hapo kwenye figo tunakuomba, tuko chini ya miguu yako. Yule ndo mke wako, akifariki unadhani utamuoa nani? Mimi ni mtumishi wa Mungu, mnanijua mimi ni mtumishi wa Mungu. Kuna namna naweza nikakaa na Mwenyezi Mungu tukafanya jambo. Habari za mimi kutoa figo, hiyo ni mambo ya kidaktari, inabidi nini nikakae vizuri na Mwenyezi Mungu, atafanya kitu, wala usijali. Mimi nitaenda kuzungumza Mungu. Lile ni jambo la kiroho, sio jambo la kimwili kabisa, ni jambo la kiroho. Bishangazi anabaki anashangaa, yani mshikaji badala kwenda kumsaidia mtoto wake kwenda kutoa figo, eti anadai aende kuzungumza na Mungu. Nyie msijali, mimi nitaenda nitazungumza na Mungu, nitamwelekeza kila kitu. Si ni mbili figo, wala usijali, hizo Mwenyezi Mungu atapachika. Mungu anatengeneza njia pasipokuwa na njia. Lakini ile ni issue za kidaktari zile, natakiwa figo mbili. Tulia, mimi ndo nakwambia, tulia. Jamani, tunaomba utusaidie, msaidie mwanetu eti. Mimi nikwambie hivi, ndaenda kuzungumza na Mungu, kila kitu kitakaa sawa. Mimi ni mtu ambaye nimeponya watu wengi, viwete, vipofu, nimeponya figo. Jambo dogo kabisa hilo. Tena mke wangu ambaye Mungu alinionyesha, tamwambia tu mke wangu mtie figo mpya, atamtia figo mpya pale. Mungu si ndo aliyeumba binadamu wote, ana viungo vyote unavyovijua wewe. Kwa nitamwambia alete figo mpya. Kwa utamwambia alete figo mpya? Ndio, nitamwambia alete figo. Basi umwambie alete zote mbili. Wala usijali, wala usijali, figo atazileta. Mwenyezi Mungu mimi namjua vizuri, ataleta figo tena nzuri kabisa. Kwa wewe nenda, wala usijali, wala usijali, nitazungumza na Mungu. Sawa pastor, usisahau kumwambia alete mbili. Lakini mama akawa anaondoka akiwa kama amemind hivi. Nani atoe figo? Shenzi nini nyie? Nyie wapumbavu nini? Mimi nitoe figo zangu, mimi nina kichaa. Shenzi. Mshikaji ni kwamba hawezi kutoa figo, hawezi kujitoa dhidi ya bidada ambaye anakwenda kwa jina la Leila. Jamani, bila kupata figo binti yenu anapoteza maisha. Inabidi mfanye kitu, msipofanya hivyo atapoteza maisha. Mimi nitachangia hiyo figo. Kuna mwamba katimba.
Ni yule mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Deji. Mimi nitachangia figo. Nilikuwa naomba sasa hivi mkanifanyia operation, nimeridhia kwa ridhaa yangu. Mpaka mdingi akabaki anashangaa. Madha ndo hivyo hivyo. Na mshikaji alipata nafasi ya kuja kumuona bidada ambaye anakwenda kwa jina la Leila. Jamani, unaambiwa hivi usimdharau mtu usiyemjua. Leo mwamba ambaye alikuwa akimwona mabangi, mapombe, siga, mtu asiyekuwa na thamani, leo ndo anakuja kumsaidia binti yao eti. Jamani, msizalau mtu usiyemjua. Hujui atakuja kuwa msaada gani kwenye maisha yako. Ona leo mwamba ambaye anakwenda kwa jina la Deji, aliyedharaulika akamuita mabangi, leo ndo pekee anakuja kutoa msaada. Yule pasta ambaye walikuwa wanataka kumpa mke yuko wapi sasa hivi? Na baada ya wiki mbili kuweza kupita, baada ya operation kuweza kufanyika, tunamwona bidada kwa sasa hivi yuko Chikopa, yuko Pecha Lolo, yuko Yente Yechu, anapumua kwa shela. Na akawa anamwambia mshikaji kwamba nashukuru sana, na ni kwa nini umeweza kufanya hivyo? Kwa sababu sikutegemea, nilikukataa, nilikwambia mimi sikupendi na sihitaji kuolewa na mwanaume kama wewe ambaye unavuta masigara. Nilitegemea maybe utanichukia, siwezi kukuchukia na siwezi nikakuacha ufe hata kama ningekuchukia. Ndio hivyo bana, hata kama mtu umemchukia, sio kwamba tu ndo mwache afe eti. Huu ndo upendo wa dhati. Mtu ambaye anakupenda hajali eti mmeachana wala mliachana. Unajua bana, watu wanaweza kaachana lakini bado upendo kawa unaishi. Haijalishi eti mtu eti mmezingua na eti ndo muhukumu bana. Mapenzi hayapogi hivyo, na ndo maana nje ya mapenzi lazima kuwe na ubinadamu ndani yake. Eti mshikaji akawa anamnywesha mtoto wa kike vitu vizuri. Madha alitimba akiwa na furaha kubwa vibaya mno. Ah, mwanangu kapona. Mwanangu kapona. Oh, mwanangu kapona. Mwanangu kapona. Madha alikuwa happy vibaya mno. Akawa anamkumbatia bidada ambaye anakwenda kwa jina la Leila, na akamkumbatia na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Deji. Alikuwa na furaha kubwa. Asante kweli kwa kumsaidia mwanangu. Alikuwa na furaha kubwa kwa sababu mshikaji kamfanya mtoto wake sasa hivi yuko na afya njema. Madha anacheza tu, anaenjoy, anafurahi kinoma noma. Ni furaha yake kumuona mtoto wa kike akiwa Chikopa. Na baada ya mwezi mmoja kuweza kupita, bidada aliruhusiwa kuweza kurudi maskani. Yani kwa sasa hivi yuko Chikopa, yuko fresh kabisa. Na mlango ulikuwa ukigongwa, anaingia mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Deji. Kwa sasa hivi heshima ni kubwa. Mdingi anampisha mpaka kiti. Njoo karibu, kaa hapo mwanangu, kaa hapo, wewe ndo kidume, wewe ndo kidume cha mbegu. Mshikaji na malasta yake pale. Asante kweli kijana. Mdingi akawa anamshukuru mshikaji kwa sababu kamsaidia kweli binti yake. Bila huyu mwamba sasa hivi binti yake asingekuwa mzima. Ndiyo, tunakushukuru kweli Deji. Mwenyezi Mungu akubariki kweli. Mshikaji akamwambia muda si mrefu ghafla mlango ukawa unagongwa tena. Basi bishangazi ikabidi ende kufungua mlango. Kwenda kufungua, hutokaa uamini ni pasta. Akawa ametimba. Pasta Ima. Jamani, mbona mjanialika? Mwenyezi Mungu kanionyesha kwamba mke wangu amepona. Mke wangu vipi? Lakini bila kanampisha. Mimi nilikwambia mama, nilikwambia Mungu ataleta figo mbili mpya zimetoka kwenye makaratasi. Mmeona sasa, saa hizi kapona na kila kitu kiko fresh. Chikopa. Sasa hivi ni muda wa kuenjoy na tusichelewe. Inabidi mapema sana iandaliwe harusi. Nimuoe binti yenu. Umoe nani? Umoe nani wewe? Yaani mtu ambaye umenitelekeza kipindi ambacho napitia wakati mgumu, alafu uje unioe. Wewe sio mwanaume ambaye unafaa kabisa kwenye maisha yangu. Tena hufai kabisa kuwa pasta kwa sababu una roho mbaya. Wewe ni mkatili, wewe ni nyong'au. Wewe ni hamna kazi kabisa. Mnamsikia binti yenu anachokisema? Mnamsikia? Niache niongee, mtumishi wa Mungu usiyekuwa kabisa na utu hata kidogo. Jamani, mnamsikia binti yenu anachokizungumza? Binti yenu mbona kama vile anaanza kumkufuru Mungu. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Alafu kijana malasta anafanya nini wewe? Wedding, usinisake wedding, nitakupasua, nitakugonga kwa baba bake zako. Unaanza kunitaja, si ndio? Unanimention, si ndio? Unataka kuchapika. Jamani, mwambieni kijana aondoke, la sivyo asije kanitoa jino kama la siku ile, alafu nikaenda kusema kwa Mungu. Nikisema kwa Mungu, mnanijua vizuri. Mungu gani wewe? Mungu gani ambaye unamzungumzia wewe? Pasta muuni, mtukutu ambaye umejaa laana ya uzinzi. We binti, chunga sana mdomo wako, usizungumze maneno ya kipuuzi. Niache niseme, baba, ili limchungaji limezoea kila siku linaniombaga video za uchi. Video za uchi. Msimsikilize ubinti, ni mshenzi, ameshajawa roho ya uzinzi, uzinzi, ujinga, ujinga. Ndio hivyo, nazungumza ukweli leo. Acha niseme ukweli. Kila siku usiku unaniombaga video za uchi. Ni kweli ni uongo? Ndingi kabaki anashangaa, wewe unamwombaga mwanangu utupu, umekuwa kaji wewe.
Ah, bana, mnamsikiliza huyu mtoto, huyu mtoto ni mshenzi kweli. Hutoka uamini kwamba mdingi alimkaba yule pasta. Unamuomba mwanangu video za uchi, mshenzi wewe. Unataka kuona kitumbua cha mwanangu, mshenzi. Mshikaji kaingilia kati, ikabidi aweze kuachanisha. Mdingi alikuwa amemind vibaya mno. Unamuomba mwanetu video za utupu. Hutoka uamini kwamba pasta alitoka nduki vibaya mno. Ni pasta mshenzi, anapenda sana kitumbua, anapenda sana kuona vitumbua. Basi madhe ikabidi aweze kumpunguza tempa huyu mzee, kwa sababu alikuwa amemind kinoma noma, hajapenda eti kumbe yule pasta waga anaomba video za utupu za mtoto wake. Mbaya sana. Basi bana, siku leo toka uamini ndio siku ambayo mshikaji alikuja rasmi kuweza kutoa posa kwa sababu kuweza kumuoa bidada ambaye anakwenda kwa jina la Leila. Na utoka uamini wazazi waliruhusu kabisa mshikaji aweze kumuoa bidada ambaye anakwenda kwa jina la Leila. Kupitia kaka picha jamani, kuna kitu kikubwa nimejifunza kwamba usimdharau mtu bana. Unaweza ukamdharau mtu alafu cha ajabu unakuja unakuta ndo anakuja kuwa mume wako. Oya, usimdharau hata kama kijana anavuta bangi. Bangi si ni kitu cha kuacha tu, hata kama mtu ni mlevi. Mlevi si ni kitu cha kuacha tu. Hivyo bana. Mshikaji alikuja kumwoa bidada ambaye anakwenda kwa jina la Leila, na utoka uamini kwamba Mwenyezi Mungu alikuja kuwa blessing, alikuja kwa watoto mchele na mtoto wa kwanza wakamuita Genius. Ah, wewe.